Uzima. Wakarudi nyuma. Waliporudi nyuma, Yesu akauliza wanafunzi wake, Yohana 6, je, na nyinyi mtarudi nyuma pia? Na kuuliza mpendwa, nami najiuliza vile, tunamfuata Yesu kwa nini? Sisi huja kwenye ibada kwa nini? Ibada ni nani? Ibada ni Yesu. Ibada sio ratiba. Ibada sio litajia. Kila mtu ana litajia yake. Kwangu kuna ratiba ya vile tunakula chakula. Kwa Jack kuna ratiba pia. Kwa Emma kuna litajia yake ya vile anaongoza mambo kwake nyumbani. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Hii ni desturi tu, ni desturi na inafaa. Hakuna nyumba inafanana na nyingine. Lakini ibada tumeamua kwamba huu ndio utakuwa mpangilio wa ibada. Lakini ibada ni Yesu. Amina.
Amen.
Amina. Kuna wengine wanaimba wakirukaruka. Kuna wengine wanaimba wakienda left right. Hey, hao wamesifu. Kuna wengine wanaimba wakisujudu. Ni sifa, ni kuabudu. Bwana asifiwe. Nimefurahi daktari alipoenda kwenye piano akaanza kucheza, nikasikia tu roho wa Mungu. Amina. Amen. Yesu akawauliza, je, na nyinyi mtarudi nyuma? Petro akajibu akasema, wewe unatulisha na mkate wa uzima. Tuende wapi? Tuende wapi? Nimalizie na maneno niliyosoma nilipoanza ibada, Luka 24, Luke 24 verse 30 and 31. Biblia inasema hao wanafunzi wa Yesu waliporudi Emau, when the disciples went back to Emmaus and backslid, the Bible says when they ate bread and the cup, their eyes were open and they realized it was Jesus. Walipoumega mkate na kunywa damu takatifu, macho yao yalifunguka na wakafahamu kwamba ni Masihi. Naomba leo katika jina la Yesu, tunaposhiriki chakula cha Bwana, macho yetu yafunguke, macho yetu yafunguke na fahamu zetu zifahamu Yesu aliye hai. Na wakasema, je, hatukuwa tunawashawashwa, hatukuwa tunachomachomwa alipokuwa akinena neno la Mungu? Want our hearts burning up when he was exposing the scriptures. Na tuenende katika neno. Baba, tulishe, tulishe Bwana, tuko jangwani. Mungu tupandishe, tulishe Bwana kwa chakula chako, wagonjwa wapone, kwa sababu Bwana, kwa mijeledi uliopigwa, kwa damu iliyotiririka, Bwana tumepokea uponyaji. Wengine ni wagonjwa, wengine tuna shida mbalimbali. Mkate wako, mwili wako Bwana ukatuponye. Huyo jangili mwizi aliyekuwa msalabani akasema, Bwana nikumbuke, nikumbuke. Hata licha ya kwamba alikuwa mwizi, licha ya kuwa alikuwa muhuni, licha ya kwamba alikuwa mwenye dhambi, licha ya kuwa kila mtu aliyemwona alimwona mwenye dhambi, Yesu alisema leo utakuwa nami paradiso. Mungu, ni neema yako, umetuneemeshea, umetuita ukatufanya wako. Asante Bwana, tukumbushe tena na tena na tena, kwa sababu sisi ni binadamu na husahau mara kwa mara. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunapo
Shukuru Mungu kwa mahubiri kupitia mtumishi wake. Natarajia kwamba kila mmoja amebarikiwa, na Mungu azidi kumbariki mtumishi. Basi tutakwenda kuimba wimbo kupokea mahubiri. Vile vile tutakuwa najiandaa na mtumishi na kwa ajili ya chakula cha Bwana. Ningependa kuwakaribisha praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi tutakwenda kuimba wimbo wa kumshukuru Mungu. Amen.
Amen.
Mahubiri mazuri, nategemea kila mtu amepokea.
Amen.
Amen. Nasema asante, nasema asante, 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 nasema, nasema, asante, nasema, nasema, asante, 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 asante. Nasema asante, nasema asante, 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 nasema, nasema, asante, twasema, nasema, asante, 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 asante. Kwa neno lako asante, umetulisha asante, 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 asante. Twasema, twasema, asante, twasema, asante, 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 asante.
Asante sana. I'd like to invite Pastor King for the communion prayer.
Good afternoon.
Good afternoon.
The Lord be with you.
And also be with you.
Let us lift up our hearts.
We lift them to the Lord.
Amen. I want to thank you for inviting me to come and be with you today. It is a great pleasure. And I don't often have an opening in my schedule, so thanks be to God that it's the 4th of July and no one else wants me. I'm really, really, really delighted to be with you. I want to thank Bishop for a wonderful message. You know, I only understood about a third of it, but it was a really awesome third.
About Jesus and the Word and God loving and choosing you and sending you out into the world to share that good news about Jesus' love. And now we get to celebrate that Jesus is enough, enough to sustain us for that journey, that Jesus feeds us with his own body and blood and sustains us for that journey. So in the night that he was betrayed, our Lord Jesus took bread and gave thanks. And he broke it. And he gave it to all to eat. And he said, "This is my body given for you. Do this for the remembrance of me." And again after supper, in the same way, he took the cup and he gave thanks. And he gave it for all to drink, saying, "This cup is the new covenant in my blood, shed for you and for all people for the forgiveness of sin. Do this for the remembrance of me." Will you pray with me in the language of your heart, the prayer that our Lord Jesus taught us? Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. Amen. I think we are a large enough group that we can all just come up together. Will you come up and be with me? I will bring it to you. This may be not the way you usually do it. The body of Christ. The body of Christ given for you. The blood of Christ shed. The body of Christ given for you. The blood of Christ. The body of Christ given for you. The blood of Christ shed for you. The body of Christ given for you. The blood of Christ shed for you. The body of Christ given for you. The blood of Christ shed for you. The body of Christ is given. May the God of our Lord all grace bless you in this meal and send you in peace into the world to share the good news. Amen. Thank you. Did you get one of these? And everyone else has been tended to? Well, he will come and help me with that.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, haleluya, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, mtakatifu, twakukimbilia wewe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, haleluya, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Ni wewe Mungu wa baraka, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, haleluya, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, mtakatifu, twakukimbilia wewe. Ni wewe Mungu wa amani, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, haleluya, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, haleluya, twakukimbilia wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, haleluya, twakukimbilia wewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nitakaribisha matangazo, na baada ya matangazo tutaimba wimbo kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya uhuru wa Marekani. Tutaimba wimbo pamoja ambao unaitwa Oh Beautiful for Spacious Skies. That's going to be after announcement. Somebody's going to do announcement now. And then after that, make sure you have a copy of the song. If you don't have, you can raise your hand and I will help you with a copy for this one. It's going to be after announcement. Karibu matangazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Amen.
Amen.
Karibuni wote mlioko hapa kanisani na wale mlioko kwenye mitandao katika ibada yetu ya Kiswahili. Mungu awabariki. I hope mmebarikiwa wote na mafundisho ya leo. Amen.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Bishop Douglas Muchiri, Pastor Kerry na Dr. Tim kwa kutuhudumia kwenye ibada ya leo. Mungu awabariki. Mungu aendelee kuwatumia kwa kipawa chake. Amen.
Amen.
Tunawashukuru tena wote waliopata nafasi kushiriki mafundisho ya neno la Mungu Ijumaa iliyopita iliyoongozwa na Mwalimu Engineer Goodluck Mushi kutoka KKKT Kijitonyama. I hope watu wote tulibarikiwa na mafundisho ya lango. Amen.
Amen.
Tunapenda kuwatangazia pia kuwa director wa muziki wa Getsemane Dr. Tim Gunther anastaafu huduma hii hapa Getsemane na ibada ya Kiswahili. Ibada yake ya mwisho itakuwa Jumapili ya mwezi wa 8 tarehe 29. Tunamshukuru sana Dr. Tim na Betty kwa ushirikiano wao mzuri waliotupa katika miaka yote tuliokuwa pamoja. Mungu azidi kuwabariki. We will miss you, Dr. Tim and Betty. Huduma za vipindi vya watoto. Tunapenda kuwakumbusha kwamba huduma za watoto, mafundisho ya watoto bado yanaendelea, yamerudi kanisani. Kwa hiyo walezi, wazazi, karibuni kanisani. Watoto wana huduma ya mafundisho na walimu wapo. Kwa hiyo karibuni kanisani na ibada zimefunguliwa, karibuni kanisani.
Amen.
Na hapa ndio mwisho wa matangazo, na kama kuna mwingine mwenyekiti. Okay, karibu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amen.
Naomba niombee matoleo, alafu Kate will ask you to give us the benediction to bless the people. Bless. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ibada takatifu. Mungu, tulikuomba uwe pamoja nasi. Tazama Bwana, tumejitoa miili yetu, maisha yetu, fikra zetu na kazi zetu Bwana, zote ni zako. Hapa mbele yetu Bwana tuna matoleo, ni zaka, ni sadaka, ni matoleo. Bwana, ni ibada takatifu, yote ni kazi ya mikono yako Baba, ipokee kama sadaka takatifu, manukato matamu na mazuri, Mungu yanaokupendeza. Asante Bwana kwa mkono uliotoa na mkono ambao unatoa, kwa sababu umebarikiwa Bwana, na wale ambao hatuwezi kwa sababu mbalimbali, Mungu naomba utufungue, kutana nasi Bwana, ili tujifunze kukuabudu kwa kukutolea, kwa sababu imo baraka. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
The Lord bless you and keep you. The Lord's face shine on you with grace and mercy. The Lord look upon you with favor and give you peace. Amen.
Amen.